Popote unanitizama 3, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka kwenye Quickwin ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Je, unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa? Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Na hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo mtazamaji tumekuandalia taarifa nyingi tu zilizojiri hii leo, lakini kwanza tupate vidokezo. Bandari ya Lamu yazinduliwa, Rais Kenyatta akiitaja kuwa kitovu cha biashara.
It is clear that Kenyans have lost public resources, taxpayers' monies, on a process that has already been declared unconstitutional and illegal. We ask that the Auditor General immediately and expeditiously conducts an audit of all public resources, both monetary and non-monetary resources that have been utilized in the BBI process from its inception to date, including the sources.
Baadhi ya makundi ya kijamii yatoa wito wa kuwajibishwa kwa wanaodaiwa kutumia fedha za umma kuendesha mchakato wa BBI.
When we succeed in eradicating polio, no child, parent, or caregiver will ever suffer the pain of polio paralysis.
Na kampeni ya chanjo dhidi ya polio kuanza kesho katika kaunti 13 humo nchini. Na mtazamaji, sasa andamana nasi hadi tamati tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Mora nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Tukianza ni kwa bandari ya Lamu sasa imeanza kutumika huku Rais Uhuru Kenyatta akitaja hatua hiyo kuwa enzi mpya ya kibiashara katika kanda ya Afrika Mashariki na bara nzima la Afrika. Meli mbili zilitia nanga katika bandari hiyo hivi leo na kuashiria utekelezaji wa awamu ya kwanza ya shughuli za bandari hiyo. Rais amesema kuwa ujenzi wa magati mawili yaliyosalia utakamilika mwezi Oktoba mwaka huu.
Tuko hapa kutimiza ndoto ambao wengi walisema ya kwamba haitawezekana. Kuanzisha hii berth ya kwanza ya port yetu ya Lamu ambaye haitaleta maendeleo tu hapa Lamu, lakini na vile mumeona tukiwa pamoja na viongozi wengine ambao watafaidika. Sisi ndoto yetu ni kuona ya kwamba tumeweza kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na njia ya kumaliza umaskini na kuhakikisha ya kwamba tuko na utajiri wa kutosha ni miradi kama hii. Vile governor amesema, kwa sababu ya bandari hii, mji huu wa Lamu utahitaji mambo mengi. Utahitaji nyumba za wawekezaji, Kwa sababu mtakuwa na wengi ambao watakuwa wanakuja kutoa mizigo yao hapa, watakuwa wanataka kutafuta pahali ya kulala, pahali ya kukunywa chai. Hiyo ni biashara kwa vijana wa area hii.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa kundi la mashirika ya kijamii linamtaka mhasibu mkuu wa serikali kuchunguza madai ya matumizi ya pesa za umma kufadhili mchakato wa BBI na watakapopatikana na hatia wawajibishwe. Kundi hilo limekita madai hayo kwenye uamuzi wa Mahakama Kuu wa juma lililopita ambao ulisema mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mpango wa maridhiano BBI haukuzingatia katiba.
Mashirika 15 ya kijamii ambayo baadhi yayo yalishiriki kwenye rufaa iliyosababisha kutamatishwa kwa mchakato wa BBI wanataka maafisa wote wa serikali waliodaiwa kutumia mali ya umma kupigia debe kampeni hiyo kulipa gharama hiyo.
Based on this, it is clear that Kenyans have lost public resources, taxpayers' monies, on a process that has already been declared unconstitutional and illegal. We ask that the Auditor General immediately and expeditiously conducts an audit of all public resources have been utilized in the BBI process.
Makundi hayo yanakemea shutuma dhidi ya jopo la majaji watano wa mahakama ya juu lililoharamisha mchakato wa BBI, wakisema ni njama ya kudunisha imani ya umma kwa idara ya mahakama.
You are sending wrong picture to the people. You are sending wrong picture to the whole world that we have judiciary that it's there working for certain people. Mafia thing. And this is wrong. It is wrong. It is very dangerous, and it should not be repeated.
Tukiachilia kwamba mahakama zetu zinyimwe fedha, zipigwe vita, sisi kwisha.
Wanataka bunge libuni sheria kuratibisha ushirikisho wa umma kuambatana na uamuzi wa majaji hao watano.
That all future initiatives requiring public participation should adhere to the rule of law, to the laws of Kenya, and to established jurisprudence and best practices.
Kwingineko, chama cha maendeleo Chapchap kimebeza uamuzi huo wa mahakama kikisema majaji hao walitegemea masuala ya kiufundi katika kutoa uamuzi wao. Kiongozi wa chama hicho Alfred Mutua ameonya kwamba taifa hili litapoteza manufaa yaliyopendekezwa kwenye mswada huo kufuatia uamuzi huo.
This is momentous for our country. And tell our people that the BBI is not overhauling the constitution and giving us a new constitution. No, we are just amending sections, and amendments are okay.
Naye mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anamtaka spika wa bunge la taifa Justin Muturi kupuuzilia mbali juhudi za kumtangaza kuwa msemaji wa jamii za eneo la Mlima Kenya. Ngunjiri anamkosoa mtaalamu wa masuala ya uongozi wa sera Profesa Peter Kagwanja anayeaminika kushinikiza hafla hiyo iliyopangiwa mwishoni mwa juma kwa kile anachotaja kuwa kumdunisha rais katika eneo hilo.
Let me tell you, my brother Muturi, you are my good speaker, umemaliza miaka yako, maliza good finishing ya 10 years. We want you, you can be running mate, you can be anything in this country. I agree with that. But not with the elders. Wale nimekuona ukiwa nao na Kagwanja.
Baraza la wazee wa jamii ya Gikuyu bado hawajafikia na kuhusu uamuzi wa kumtawaza Muturi, huku kila upande ukitoa maoni tofauti.
Kama wengine hapatii yao heshima, yetu tunaipatia heshima, na mtu akijaribu kwenda pale atapatwa na mambo mabaya sana.
Mlima wa Mount Kenya ni mmoja, na huo mlima wa Mount Kenya kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta.
I am ready. I'm ready for the advice that will be given by the elders. I'm ready to carry on with whatever responsibilities that the elders will bestow on me.
Na tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kuwa naibu rais William Ruto alishauriana na viongozi wa kisiasa, wanabiashara na wasomi kutoka kaunti za Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega ili kubuni mfumo wa nguzo ya kiuchumi. Akiongea katika makazi yake mtaani Karen jijini Nairobi, naibu rais alisema mfumo huu utakuwa msingi wa makubaliano yenye uwajibikaji kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Away from the politics of ethnicity, from division, And let us have a clear plan on how we want to move Kenya to the next level. Our agenda is to ensure that we create jobs for those who don't have jobs. We ensure that we support those who can do business, decriminalize the business environment, and make sure that there is government support to support enterprise. We also ensure that our farmers across the country are planting the right crops, getting the right advice, getting the right financing, getting the correct returns, and accessing the correct markets.
Namna kwenye masuala ya afya ni kuwa serikali imezindua kampeni kali 13 baada ya visa 6 vya ugonjwa huo kuthibitishwa hapa nchini. Kampeni hiyo itakayoanza Ijumaa wiki hii inalenga watoto milioni 3.4 wa umri wa hadi miaka 5.
Visa 6 vya ugonjwa wa kupooza vilivyothibitishwa na Wizara ya Afya mwezi Februari mwaka huu katika kaunti za Mombasa na Garissa vimesababisha mpango wa serikali wa kuandaa kampeni ya dharura ya utoaji chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kupooza kuambatana na mpango wa kimataifa wa kutokomeza ugonjwa huo. Mkurugenzi wa afya ya umma Francis Kuria amesema shughuli hiyo ya utoaji chanjo inalenga watoto milioni 3.4 na itatekelezwa katika kaunti 13 zilizoorodheshwa kuwa katika hatari zaidi.
When we succeed in eradicating polio, no child, parent, or caregiver will ever suffer the pain of polio paralysis.
Kaunti hizo ni Mandera, Isiolo, Wajir, Garissa, Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kitui, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nairobi.
During the polio outbreak that occurred in Garissa County in 2013, 14 people were paralyzed by polio, and another 2 died following complications arising from the disease.
It is a process where we continuously monitor the performance of these counties.
Shughuli hiyo itakayotekelezwa kwa awamu mbili itaanza rasmi siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi huu na kuendelea hadi tarehe 26 mwezi Juni mwaka huu. Dr. Kuria amepongeza vyombo vya habari kwa kuangazia na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo.
We accredit most of this to the Fourth Estate. You've been there with us, I think, since 28th February, every day, Sunday and Saturday and Sunday included, as we do our press briefings. And you spread the gospel so nicely, so well.
Aidha, ametoa wito kwa wazazi na wadau wengine kuhakikisha watoto wote wa umri wa chini ya miaka 5 wanachanjwa dhidi ya ugonjwa huo. Wakati huo huo, Kuria amesema serikali itachukua hatua mwafaka ikiwemo kutekeleza sheria kuhusu afya ya umma ili kuhakikisha watoto wanafurahia haki yao ya kimsingi. Aidha, amewahakikishia wananchi kuwa chanjo zote zinazotolewa na Wizara ya Afya ni salama.
Remains one of the serious illnesses which not only causes paralysis and disability, but can also kill.
Visa vya ugonjwa wa kupooza kote duniani vimepungua kwa asilimia 99 tangu mwaka 1988 kutoka takriban visa 350,000. Kenya inapoendeleza kampeni dhidi ya ugonjwa wa kupooza katika kaunti 13 ambazo zimeorodheshwa kuwa kwenye hatari ya maambukizi ya gonjwa hili la polio. Changamoto kuu ambayo inakumba sekta ya afya katika kufanikisha kampeni hii ni dhana potovu kutoka miongoni mwa Wakenya kuhusiana na vile ambavyo serikali inaendeleza hatua ya kupeana chanjo dhidi ya ugonjwa huu. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Naam, shukran sana Timothy Kipnusu kwa taslifu hiyo. Kwingineko mtazamaji, ni kuwa afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Garissa Michael Munyalo atazuiliwa kwa siku 10 korokoroni kufuatia madai ya kumuua kwa kumpiga risasi mwanamume wa umri wa miaka 28 ndani ya kilabu cha pombe mjini Garissa. Moses Kimathi ambaye alikuwa mwendeshaji pikipiki alifariki siku ya Jumapili baada ya kupigwa risasi. Kifo chake kiliibua maandamano ya waendeshaji pikipiki kwenye barabara za mji huo wakiwashtumu maafisa wa polisi kwa kumpiga risasi mwenzao.
Munyalo alikamatwa siku ya Jumatano na kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Madogo. Kupitia wakili wake Christopher Nzili, Munyalo alikanusha madai kwamba atatoroka ikiwa ataachiliwa kwa dhamana. Mahakama ilikataa kumwachilia kwa dhamana na badala yake ikaagiza aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Madogo kwa siku 10 kutoa fursa ya uchunguzi. Anashtakiwa kwa kumuua kwa kumpiga risasi Kimathi mnamo siku ya Jumapili.
Having taken over this matter yesterday, and the fact that the respondent has continued to be in the office since the date of the alleged incident, and for the reasons given in the affidavit, I am inclined to grant the applicant 10 days to complete investigations.
Kwingineko, ajuza mmoja huko Eldoret anaishi kwa hofu baada ya watu wasiojulikana kushambulia boma yake na kuwaua mifugo wake. Mary Justa Chebleting anasema amekuwa akizozana kuhusu ardhi na mwekezaji mmoja ambaye amevamia shamba lake. Amesema mahakama imetoa agizo la kumzuia mwekezaji huyo kuendeleza shughuli zozote shambani mwake, lakini mvamizi huyo amekaidi maagizo hayo.
Wakakuja nasikia waliuza hii mchanga kuuzia Chinese na sikuweza kustop, na ingawa nilienda kuripot kama leo vile nimeripot threat to my life, police waliuzia Chinese wakitengeneza barabara, na sasa nalilia hata serikali waone kama wanaweza kustopisha huyu mtu kuninyang'anya shamba.
Anawataka maafisa wa usalama kumlinda pamoja na mali yake. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.
Naam, shukran sana Gatonye kwa taarifa hiyo na kwa taarifa yake Beatrice. Hapo ndipo tunakamilisha awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter ambapo namuona Joseph Butorire, Sanfaso KH, Abdalla Mdambo, Henry Mwamuye, Keko Felix, wote ambao mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu kwenye Darubini. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Je, unajua unaweza ukachukua bima ya mazishi? Chukua bima ya mazishi ili usiwe na mfadhaiko unapopatwa na msiba. Sera hii huhakikisha gharama zote za mazishi zinazingatiwa. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata skiza tune hii curfew, dial star 811 star 816 hash.
Wewe nitarudisha simu yako tu sahi. Nakimbia mbio, nimetolewa mbio. Unajua curfew ilinipata kwa njia. Nimepita kwa road block kama risasi kuliko hata risasi mbio. Lakini sasa hivi niko karibu nyumbani bwana. Nitachukua, nitakupiga nikifika nyumbani. Ah, wewe unajua curfew sitaki polisi wanishike. Ai ai ai. Nitarudi nitakupiga.
Ili kupata skiza tune hiyo ya curfew, dial star 811 star 816 hash. Star 811 star 816 hash.
Tonight on KBC Channel 1.
Ili kupiga jeki juhudi za kuwawezesha kina mama na watoto kutoka maeneo yanayokabiliwa na ugumu wa maisha kupata huduma bora za afya kwa urahisi, mpango wa Beyond Zero wa hazina ya msaada wa masomo uliodhaminiwa na Benki ya Dunia ulibuniwa mnamo mwaka wa 2016 huku chuo cha mafunzo ya matibabu cha Kenya yani KMTC kikichukua jukumu la kuwapa mafunzo ya uuguzi wanafunzi 1200.
The children with issues of malnutrition, with issues of people who are still very cultural in their tradition.
Lengo la mpango huu wa hazina ya msaada wa masomo ni kuziba pengo la upungufu wa wahudumu wa afya katika sehemu zilizo ndani ndani. Kikosi cha Project 254 kilitembelea kaunti mbalimbali ili kukutana na baadhi ya waliofaidika na msaada huo wa hazina ya masomo ya uuguzi.
Alhamisi saa 2:30 jioni kwenye runinga ya KBC Channel 1.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 na sasa karibu kwenye safu ya biashara.
Watengenezaji vifaa vya matibabu hospitalini na maabara wametakiwa kuhakikisha vifaa hivyo vinakaguliwa mara kwa mara ili kuhakikisha matokeo ya vipimo vyote ni sahihi katika juhudi za kuimarisha usalama wa wagonjwa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa Bernard Njiraini aliwahimiza wadau wa sekta ya afya kushirikiana na shirika hilo ili kuhakikisha vifaa hivyo viko katika hali nzuri kwa minajili ya kudumisha usalama wa wagonjwa.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, wagonjwa 4 kati ya 10 hupata madhara wanapopokea huduma za kimsingi za kimatibabu, huku dosari nyingi zikijiri kwenye utambuzi wa ugonjwa, utoaji dawa na matumizi ya dawa hizo. Inakadiriwa kuwa asilimia 80 ya madhara haya yanaweza kuzuiwa.
As Kenya Bureau of Standards, we talk about measurements, and we want to say that once measured, it gives you the accuracy. It gives you the confidence that you have that what you are measuring is correct. Calibration gives you that confidence.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa humu nchini Bernard Njiraini amesema ikiwa hali ya fisiolojia ya kemikali au mwili kwa jumla ya mgonjwa haitapimwa kwa njia ifaayo, matokeo yanayotolewa huenda yakahatarisha maisha ya mgonjwa husika. Ili kuepusha hali hii, vifaa vyote vinavyotumika hospitalini vinapaswa kuwa vya viwango vya juu ili kulinda maisha ya wagonjwa.
So it's very important that as a hospital you check the performance of your instrument through calibration. We work with some of the major hospitals like MTRH, Kenyatta National Hospital, and they have set up their own in-house calibration facility, which helps them to do calibration anytime they want and how many times they want.
Akiongea kwenye maadhimisho ya siku ya vipimo ulimwenguni, Njiraini alisema elimu ya vipimo imechangia ustawishaji wa viwango 16 vya kiufundi ambavyo vimewasaidia watengenezaji bidhaa humu nchini kutengeza barakoa au vipumilio vya kudhibiti na kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Mahakamani ni kuwa afisa mmoja wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa hapa nchini leo alitakiwa kuelezea jinsi tani 5800 za mbolea zilivyotoweka kutoka shirika hilo kama shahidi. Imedaiwa kuwa mbolea hiyo iliyobainishwa kuwa na madini ya zebaki kupita kiasi ilitolewa kwa umma katika kaunti za Narok na Eldoret. Vikao vya kusikiliza kesi hiyo inayohusisha maafisa watano wa ngazi za juu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa hapa nchini KEBS, ambao ni pamoja na Charles Ogega Ongwae, Eric Chesire Kiptum, Peter Kinyanjui Ndung'u, Martin Msonye Nyakiamu na Pole Mwangeni viliendelea leo asubuhi mbele ya hakimu mwandamizi Kennedy Cheruiyot katika mahakama ya Milimani. Watano hao wanakabiliwa na mashtaka 11 ambapo inadaiwa kuwa kati ya tarehe 13 Novemba mwaka 2017 na tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2018 wakiwa na wengine ambao hawakuwa mahakamani walinuia kusababisha vifo vya wakazi wa maeneo ya Narok na Eldoret kwa kutoa kinyume cha sheria mbolea za kilo milioni 5,846 za kiwango duni cha ubora ambazo zina kiwango cha juu kupita kiasi cha madini ya mercury ambayo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Mashtaka mengine ni pamoja na kusaidia katika utekelezaji wa vitendo vya uhalifu, ukiukaji kimakusudi wa sheria kuhusu ubora wa bidhaa na matumizi mabaya ya mamlaka. Wakati wa kesi hiyo, shahidi wa tatu Anthony Rungu aliambia mahakama kuwa sampuli za mbolea hiyo zilizohitajika kwa uchunguzi wa kesi hiyo zinafaa kutafutwa kabla ya kuthibitishwa kuwa ziliharibiwa. Mashahidi zaidi wanatarajiwa kutoa ushahidi kwenye kesi hiyo, huku vikao vya kusikiza kesi hiyo vikipangiwa kuendelea tarehe 2 mwezi Juni mwaka huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi. Kwingineko, mtazamaji, ni kwa Wizara ya Afya imesema Kenya itapokea dozi 130,000 za chanjo ya kampuni ya AstraZeneca kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Dozi hizo ni sehemu ya mpango wa ugawanaji chanjo baina ya mataifa ya bara Afrika chini ya ufadhili wa COVAX.
Wizara hiyo inasema mikakati tayari imewekwa kwa awamu ya pili ya utoaji chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa juma lijalo. Ripota wetu Nancy Okware anatueleza zaidi, ambapo mwenyekiti wa jopo kazi la chanjo dhidi ya COVID-19 Dr. Willis Akhwale na katuandalia taarifa ifuatayo.
Hapo kesho, shehena iliyosubiriwa kwa hamu ya chanjo dhidi ya COVID-19 itawasili humu nchini kwa madhumuni ya utoaji dozi za pili za chanjo hiyo. Dozi hizo 130,000 za chanjo ya kampuni ya AstraZeneca zitawasili kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mwenyekiti wa jopo kazi la chanjo dhidi ya COVID-19 Daktari Willis Akhwale amesema dozi hizo zinagawanywa kati ya mataifa chini ya mpango unaoongozwa na COVAX.
The Democratic Republic of Congo has donated to us or shared with us 130,000 doses that were supplied to them by COVAX of the AstraZeneca vaccine. We are expecting them in the country tomorrow.
Akhwale amesema shughuli ya utoaji dozi hizo itaanza juma lijalo.
And we'll then start preparing to start giving the second dose as we come to the end of next week and as we go to the first week of June. Everybody who was vaccinated during the month of March will be eligible for the second dose because many of them will have already attained or about to attain 12 weeks. Some may be at 11 and some may be at 10.
Lakini je, ni kwa nini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo raia wake wanahitaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo iliamua kuigawia Kenya dozi zake?
Within the African continent, some countries are having challenges to get their vaccines used. There could be logistical challenges. It could be to do with issues of hesitancy. So they are sharing with countries which are utilizing their vaccines. So we in Kenya, those who are unable to use, we are telling them, for us here, we know the value of the vaccinations. Acceptance has been very high. We can utilize those vaccinations before they expire.
Kufikia sasa watu wapatao milioni 1 wamepokea awamu ya kwanza ya dozi ya chanjo ya kampuni ya AstraZeneca humu nchini, na serikali inatumaini kupata chanjo zaidi ya kampuni nyingine zikiwemo Johnson and Johnson na Pfizer ili kuwachanja watu zaidi.
We have since revised the deployment plan, and now our plan is to vaccinate the entire adult population by end of June next year. We have already committed to procure 30 million doses of Johnson & Johnson. And we are really at very advanced stages to get this done. And we expect the first doses of Johnson & Johnson here in August, but we've been told we could negotiate that they come early.
Haya yamewadia wakati watu 491 zaidi wakibainishwa kuugua ugonjwa huo humu nchini kutoka kwa sampuli 6428 zilizopimwa. Hii inawakilisha asilimia 7.7 ya maambukizi. Watu watano zaidi waliaga dunia na kufikisha jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo kuwa 3,040. Huku Kenya ikipokea dozi zaidi za chanjo ya AstraZeneca, Wizara ya Afya inasema ya kwamba kuanzia mwisho wa wiki ijayo, basi Wakenya waliopokea dozi ya kwanza wataanza kupokea dozi ya pili. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye taarifa za spoti ambapo mabingwa watetezi Gor Mahia waliwashinda wenyeji Sofapaka mabao 2-1 kwenye mechi ya ligi kuu iliyoandaliwa Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Hii ni mechi tatu ya Gor Mahia kushinda mtawalia. Baada ya ushindi huo utawapa motisha wachezaji hao, huku timu hiyo ikiwa imeandikisha matokeo duni msimu huu ulipong'oa nanga.
Tito Okello aliifungia Kogalo bao la kwanza katika kipindi cha kwanza, naye Titus Achesa akaisawazishia Watoto wa Mungu. Gor Mahia ilifunga bao la ushindi katika dakika ya 81 kupitia kwa mchezaji Alpha Onyango. Ushindi huo uliwezesha Gor Mahia kuwa alama sawa na Bandari FC inayoshikilia nafasi ya 5. Aidha, Sofapaka inashikilia nafasi ya 8 sawia na Bidco United kwa alama 22. Tusker FC kwa sasa inaongoza msururu wa ligi hiyo kwa alama 37, alama 3 mbele ya KCB inayoshikilia nafasi ya pili. AFC Leopards, Kariobangi Sharks na Bandari FC zinafunga orodha ya timu 5 bora ligini. Vihiga United na Mathare United ndio timu za mwisho ligini.
Kwingineko mtazamaji, ni kwa Charles Bonzo Musyoki ndiye mtazamaji mshindi wa kitita cha pesa shilingi 11,515,591 katika mchezo wa kubashiri matokeo ya mechi ya katikati ya wiki ya kampuni ya SportPesa. Musyoki ambaye ni afisa wa kaunti ya usalama amekuwa akikumbwa na changamoto ya kulipia matibabu ya mkewe tangu mwaka 2015. Musyoki amewahi kushinda pesa katika mchezo wa ubashiri na sasa anaangazia kushinda kitita cha shilingi 127,251,683. Mchezo huo wa kubashiri katikati ya wiki unashirikisha mechi 13 na huanza na tuzo la shilingi milioni 10 huku kitita hicho kikiongezeka kila wiki iwapo hakuna atakayeshinda. Aidha, Musyoki ni mshindi wa tatu mwaka huu. Mutuku Muoka alijishindia milioni 12 mwezi Januari, naye Morris Vidija Muliango akashinda shilingi milioni 21 mapema mwezi huu.
So mimi niliwekelea hiyo game na nikagojea matokeo. Sasa jana usiku ndio usiku niliamka usiku nikaenda kujisaidia, kurudi nikakuta ka message kitu saa 9 ya usiku. Ona ka message nikafungua, nikaambiwa congratulations, you are the jackpot winner. Bibi kwa sababu mara mingi walali huwa na umaumwa na kuanga na shida ya mgongo. Nikamwambia hapa kuna pesa imeingia. Nikamwambia soma message. Akaniambia hawa ni wale watu wa kamiti wana kuenjoy. Nikamwambia hapana, mimi huwa nashinda na SportPesa, najuanga message zao. Nikamwambia kama unataka uamini, withdraw ngaweka kwa pesa kidogo. Ngatumia ikaingia kwa simu yake. Wakati ingia kwa simu yake akajua ni pesa. So nikamwambia basi sasa tulale, ukijua sisi tuko na pesa sasa. Sasa hata matibabu utapata matibabu mzuri.
Na mhongera kwake. Tukiendelea ni kwa kocha wa kilabu cha Liverpool Jurgen Klopp amesifu kikosi chake baada ya timu hiyo kuandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kilabu cha Burnley. Kwingine, kwa matumaini ya Tottenham kushiriki ligi ya Europa yalipata pigo baada ya kulemewa mabao 2-0 na kilabu cha Aston Villa, huku ligi kuu nchini Uingereza ikifikia tamati siku ya Jumapili.
Matumaini ya Tottenham ya kufuzu ligi ya Europa msimu ujao yalififia zaidi zisha mchuano huo. Ollie Watkins aliongeza la pili kabla ya kipindi cha kwanza na kuihakikishia Villa ushindi hadi nafasi ya 4 na ikitanua kusalia miongoni mwa timu 4 bora itakapochuana na Crystal Palace siku ya Jumapili.
Na mtazamaji, kutoka popote pale ambapo umekuwa ukifuatilia taarifa zetu, tunasema shukrani za dhati, na pia mamilioni ya watu wamekuwa wakifuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook na Twitter, akiwemo Keko Felix ambaye anasema alikuwa akitazama na kakake Timothy Moyeho, Julius Junior, Lilian Eric na watu wengi ambao wanasema alikuwa akifuatilia kutoka Kitale. Tunasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwa muda wako kwa dakika 30. Utakuwa unazipata taarifa hizi pia mida ya saa 3. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura, nami nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi. Kuwa na usiku mwanana.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering, and dressing.